Mambo vipi? Klabu ya Simba imemtambulisha Alassane Kante rasmi, wamemtambulisha na huyu ndiye aliyekuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma kwenye klabu ya Simba. Ametambulishwa, ni Msenegali. Tunafahamu uwezo, tunafahamu au tunajua statistiki zake ambazo ametoka nazo kwenye klabu aliyotoka. Ni kiungo bora kabisa, ni kiungo wa kisasa, na Fadlu Davids ndiye aliyemsajili. Fadlu Davids ka request jina la Alassane Kante aje kuchezea kwenye klabu ya Simba. Kwa maana hiyo Simba amefanikiwa kumpata na wamemtambulisha, na naamini kiu ya washabiki wa Simba kumuona Alassane Kante acheza Simba sasa imekwisha, kutokana mchezaji tayari ametambulishwa. Tusubiri tuone nini atakionyesha uwanjani, lakini kama effort ya kumnunua ishafanyika, kilichobaki nini atadeliver uwanjani, hiko ndio kilichobakia. Lakini Simba wao wamefanya kile kinachohitajika. Ameimbwa sana hapa kati Alassane Kante kwamba atakiwa Simba, atakiwa Simba, hatimaye wamemsajili huyo hapo. Ndio kwanza mdogo, ana muda mwingi wa kucheza. Na niwaambie tu, nimefuatia baadhi ya clip zake kumuona, ni bonge la kiungo. Ni kiungo ambaye atawasaidia sana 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 klabu ya Simba. Ni bonge la kiungo. Yaani huyu huwezi kumfananisha na Fabrice Luamba Ngoma aliondoka. Huyu bado umri mdogo na vile vile ana vitu vyote uwanjani. Nikisema vitu vyote nadhani mnaelewa. Umakini wa pasi, nguvu,